Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Asante sana, ndio maana tumezileta zote mbili.
Bismillahirrahmanirrahim. Naona mmecheka, hali yangu mbaya, lakini ndo nakuja. Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kwangu ni neema kubwa, na kama ni fursa basi ni fursa dhahabia ya dhahabu. Nirudie tu kusema yale yale katika kuchangia. Kuna kitu zaidi ya mtu kuingia katika tafakuri. Kule watu wa Qur'ani wana vitu kama vitatu kama nitavikumbuka. Kuna tadabbur, tafakur na tadhakur. Qur'ani yote mzunguko wake, maaya yale mengi unayoyaona kule na sura 114 na aya takriban 6,000 na kitu, lakini nataka tufikishe katika mambo hayo matatu. Cha kwanza tadabbur, tadhakur, cha pili na tafakur. Haya ukiyatizama ni kama mambo matatu yenye maana moja, lakini muda tu haututoshi, kila kimoja kina mapana na marefu yake. Nikushukuru mwasilishaji wetu, mimi napenda kumuita Bwana Al-Habib Haji Mrisho kwa kitu hichi ulichokifanya. Mimi tafakuri yangu katika hili ni kule kujiuliza ulipokuwa ukijiuliza wewe kwamba ulitarajia zile school ambayo viongozi wake ni mashehe basi zingekuwa ni vinara katika matokeo haya ya mtihani huu wa EDK. Lakini changamoto ni kwamba hata Sheikh Hisa ambayo ndio ya shehe wa mkoa, niko na ndugu yangu mwenye kai pale, tuko hivi. Mimi nadhani nachangia sasa, nadhani iko haja sasa, na bwana mwenye Kongo nisikize vizuri katika jambo lake, jambo lake, iko haja ya kushirikishwa hawa mashehe ndani zaidi katika hili. Iko haja. Niliwahi kuwauliza siku moja wakina mwalimu mwenye kai kwa muda wa kuishi pale ndani ya Sheikh Hisa, mimi nikuta ile Sheikh Hisa kwa sababu huu mwaka ni mwaka wa 33 mimi niko pale Kichangani. Nimeanza kufanya kazi pale mwaka 90 mpaka kwenye 98, 96 ikaja Sheikh Hisa. Niliwahi siku moja kujipenyeza nikawaambia wale viongozi wangu waandamizi wa juu, mimi nakosaje kipindi humo? Sijui mnanielewa inayosema. Mimi niko hapa imamu, lakini mwalimu, nakosaje humo kipindi japokuwa cha jioni? Hili jambo la kutazama sana, mgeni rasmi. Kuna tabaka limejijenga, mimi napenda kutumia neno tumejitengenezea zimwi. Waswahili wanakuambia zimwi likujualo alikuli. Hivi zimwi ni nani? Nani shai kumuona zimwi hapa? Hata bwana mkubwa alipita umri, sijui kama shai kumuona zimwi. Ana miguu sita. Tumejitengenezea zimwi fulani kwamba hawa ni mashehe, hawa ni hawa. Hasa humu katika mashule ni kitu cha hatari sana. Hili somo la EDK ni somo mimi nalipigia kelele sana, hasa kwa nafasi yake kubwa ya kutuongezea ufaulu wa vijana wetu kule mashule. Niwakumbushe huko namalizia, ni mwaka huu katikati kuna clip moja ilirushwa ya shule ilikuwa jirani kabisa ya misikiti minane katika kitongoji chetu cha Magomeni, Makuti, Kondoa, Mikumi, Mapipa, kwamba shule hii watoto hawajishughulishi kabisa na somo hili. Tena cha ajabu limezungukwa Na shule hii imezungukwa na misikiti minane. Ilileta mjadala mkubwa sana, na miongoni mwa watu walioisemea mimi nilisemea katika mimbari ya Kichangani. Hiki kitu kitizame. Iko haja sasa, pamoja na wengine hawa tunaona madarueshi, hawa si madarueshi, lakini tunapofikia kushughulikia hili letu tuwe na kitu hiki kimoja. Napenda kujitolea mifano. Hili somo mimi nalipitia mtaala huu, nimezungumzia shehe, mtaala ni mkubwa sana, ni mkubwa kweli kwa level ya watoto wetu na kile kinachopresentishiwa huko na shule. Niseme niwe to be honest, niwe mkweli kabisa. Mtoto mfano mtu kama mimi mpaka sasa hivi ukiniuliza ghafla masala ya mirathi naweza kwenda mbio. Na ni shekhe na futu masail ya turathi. Huwa nikapitia kule, mtoto huyu wa miaka 12, 13, 14, masala ya mirathi dhawil arham kwa usura hii, huu tunambebesha mzigo. Tuna haja sasa ya kukaa tukaangalia level na capacity ya wale watoto wetu katika hichi tunachowalisha. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naona sasa maiki inanoga sana ikibaki kule meza kuu. Amezungumza pale shehe wa mkoa, sasa itapendeza sana.